Iran imepandisha bendera nyekundu juu ya msikiti wa Jamkaran huko Qom, ishara kwamba inajiandaa kukabiliana na mauaji ya Israel ya mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas Ismail Haniyeh kwenye ardhi ya Iran. Bendera hiyo ilipandishwa hapo awali wakati kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran Qasem Soleimani alipouawa katika shambulio la anga la Marekani mwaka 2020 na baada ya milipuko ya mabomu kwenye makaburi ya Kerman mwaka 2024. Gazeti la New York Times likiwanukuu maafisa watatu wa Iran limeripoti kuwa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei pia ametoa amri kwa Iran kushambulia moja kwa moja Israel kujibu mauaji ya Haniyeh. Khamenei alitoa agizo hilo wakati wa kikao cha dharura cha Baraza Kuu la Usalama la Kitaifa siku ya Jumatano asubuhi, muda mfupi baada ya Haniyeh kuuawa katika shambulio la Israel kwenye jengo alilokuwa akiishi mjini Teheran. Vyanzo viwili kati ya vitatu vilivyozungumza na New York Times vilitoka kwa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran ambao waliomba kutotajwa majina kwa sababu hawakuidhinishwa kuzungumza na vyombo vya habari. Habari hizo zimekuja wakati channel ya 12 ya Israel ikiripoti kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameongezewa ulinzi kwa kutarajia jibu la Iran kufuatia mauaji ya Haniyeh mjini Teheran na mauaji ya awali ya kamanda mkuu wa Hezbollah Fuad Shukr. Tahadhari hizo mpya zinamaanisha kuwa Netanyahu na mawaziri wengine wataweza tu kushiriki katika hafla za umma ikiwa kuna eneo salama la jirani. Israeli inaaminika kuhusika na shambulio hilo lililomuua Haniyeh, ambaye amekuwa akihusika pakubwa katika mazungumzo ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza, ingawa bado haijadai rasmi kuwajibika katika hilo. Katika taarifa yake kwa umma kufuatia mauaji ya Haniyeh, Khamenei amesema kuwa Israel imejifungulia adhabu kali na kuashiria kuwa Iran italipiza kisasi moja kwa moja. Maafisa wengine wa Iran akiwemo rais aliyechaguliwa hivi majuzi Masoud Pezeshkian pia walionyesha kwamba Iran italipiza kisasi, wakisema kwamba mauaji ya Haniyeh katika nyumba ya wageni ya Teheran ilikuwa shambulio dhidi ya mamlaka ya Iran. Mauaji hayo yamehatarisha sana sifa ya usalama wa Iran, ambapo ni idadi ndogo tu ya maafisa wakuu wa usalama ndio waliruhusiwa kujua mahali Haniyeh alipokuwa anakaa. Shambulio hilo limelaaniwa vikali katika Mashariki ya Kati na duniani kote, huku Wapalestina wakitangaza mgomo wa jumla katika Ukingo wa Magharibi na Qatar, ambao umekuwa na jukumu muhimu katika juhudi za upatanishi kumaliza vita vya Gaza. Waziri Mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdul Rahman Al Thani alisema mauaji ya kisiasa na kuendelea kuwalenga raia huko Gaza wakati mazungumzo yakiendelea yanawafanya wajiulize upatanishi unawezaje kufanikiwa wakati upande mmoja unamuua msuluhishi wa upande mwingine. Nao maofisa wa Marekani wamesema kwamba utawala wa Biden una wasiwasi sana kwamba mauaji ya Haniyeh yanaweza kusitisha mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza na kueneza mzozo huu. Msemaji wa ikulu ya Marekani John Kirby, hata hivyo, aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumatano kwamba ni mapema mno kujua jinsi mauaji hayo yatakavyoathiri mazungumzo. Mwezi Aprili, Irani ilirusha mamia ya ndege zisizo na rubani na makombora dhidi ya Israel kulipiza kisasi cha shambulio la anga la Israel kwenye ubalozi mdogo wa Iran mjini Damascus na kuua makamanda wakuu 7. Hata hivyo, shambulio hilo lilikuwa na athari ndogo na uharibifu mdogo baada ya makombora mengi kunaswa na mfumo wa kujilinda wa anga wa Israel.
Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.